Hizi ni nyakati tata, huwezi kukwepa. Ukitaka wasiwepo manabii wa uongo, muue shetani kwanza.
Muue shetani.
Ukitaka manabii wa uongo wasiwepo, muue shetani kwanza. Ukishamuua shetani tu, manabii wa uongo watakuwepo hawapo. Na sio manabii wa uongo tu, hata wachungaji wapo wa uongo.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Umenyoka boss.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Prophet IPM. Yes, mchungaji ambaye anaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia anatoa neno la Mungu, watu waendelee kupata hekima. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaendeleaje?
Niko poa, kwema.
Kwema kabisa, namshukuru Mungu. Niko salama.
Mambo yanaenda lakini.
Mambo yanaenda vizuri. Tunamtukuza Mungu. Nchi iko shwari, nchi iko salama, kila kitu kiko sawa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Sawa, mchungaji, nimekutafuta, nataka tufahamu vitu vichache kutoka kwako vinavyohusiana na waumini, kwa sababu tumeweza kuona kwamba kuna mchungaji ambaye anajulikana kwa jina la Dominic, Nabii Dominic maarufu kama Kiboko ya Wachawi, kufungiwa kanisa lake. Kwanza kabisa baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na posti kwamba kanisa lake limefungiwa, kitu gani kilichokujia wewe moja kwa moja kwako?
Nimeona leo asubuhi.
Okay.
Nimeona leo asubuhi nilipoingia TikTok. Sasa sikutaka kuwekea maanani sana kwa sababu unajua mtandaoni bwana unaweza ukawekwa pale ambaye amefariki kwa wakati mtu hajafariki hivyo. Kwa hiyo kuna zile media ambazo ni mahiri ambazo unajua sasa ikirushwa taarifa katika media fulani unajua hii ni taarifa ya kweli. Lakini baadaye kuna mtu mwingine akanitumia linki, ni mhubiri, akaniambia bwana, hebu iangalie hiyo imekaaje. Basi nilivyoifungua nikaona kweli chombo kimoja hapa nchini kimeirusha hiyo taarifa. Kwa hiyo basi nikawa nimefahamu kwamba kuna kitu kama hicho kinaendelea. Yes.
Sawa, baadhi ya watu wanasema kwamba Kiboko ya Wachawi alikuwa akiwalipisha watu waumini wake kiasi kikubwa sana cha fedha. Ukitaka kumuona Kiboko ya Wachawi ukiwa na matatizo lazima utoe kiasi cha shilingi 500,000 na kuendelea, 500,000, milioni, lakini pia anaangalia kwamba una uwezo kiasi gani ili aweze kukuchaji hela kiasi kile ambacho anataka yeye.
Ndio walivyosema hivyo watu.
Watu wanasema hivyo.
Okay. Sasa sina uhakika.
Okay.
Sina uhakika kwa sababu sina uhakika kwa sababu sija prove. Ni watu wanasema.
Okay.
Au ni ndio serikali imesema hivyo?
Serikali imesema kwamba imemfungia kwa sababu ya kuwa sababu imetoa ya kumfungia kwamba ni anaendesha kinyume na sheria za dini ya Kikristo, kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye kanisa lake vilikuwa tofauti kabisa.
Imetoa sababu za kumfungia. Mojawapo.
Kuna baadhi ya kitu hiki hapa ambacho watu wengi walikuwa wakasema kwamba Nabii Kiboko ya Wachawi ameenda long sana, kwamba mimi sijaja hapa kufundisha au kukufundisha wewe uvae vizuri, kwamba hata ukiwa umevaa nguo yako fupi kabisa mimi nitachungulia tu alafu nitakaa kimya. Nitaendelea na mambo yangu. Mimi siwezi kuongea hivi. Mimi kazi yangu ni kuwahamasisha wale watu ambao wapo kwenye mambo ya kiuchawi, ndio kazi yangu. Sasa hilo neno hilo labda liliwachanganya watu wengi kwamba kama wewe ni nabii, ni baba wa kiroho, kwa nini umuhimizi muumini wako awe na star kanisani kwako, kwamba hata kivaa vibaya unaweza kumchungulia na ukakaa kimya?
Mi nafikiri sababu ziko nyingi za huduma kufungiwa.
Okay.
Lakini sababu ya kwanza ya huduma kufungiwa Tanzania ni kutofuata taratibu na sheria za serikali kwa maana ya vibali.
Okay.
Hiyo ndo kitu cha kwanza, kwa sababu huwezi ukaendesha huduma bila serikali kutambua kama unaendesha huduma. Na natolea mfano huu kwa sababu kuna siku tulikuwa tumefanya mkutano wetu ule wa Tegeta pale wa usiku wa ukurasa mpya. Sasa Tumefuatisha taratibu zote za serikali, vibali kuanzia serikali za mitaa, vibali vya uwanja, kwa katibu tarafa mpaka kwa afande OCD mpaka kwa afande RPC wa Kinondoni. Tumefuata taratibu zote, lakini huwezi kuamini wakati ibada inaendelea kuna vijana walikuwa wamejipanga kabisa kufanya vurugu. Umeona? Kuna vijana walikuwa wamejipanga kufanya vurugu na walikuwa na visu wengine kabisa, yani kwenye mkutano yani.
Okay.
Kwa hiyo sawa, tunao protocol yetu pale church ambao wako smart sana, lakini wasingeweza kuhandle. Kwa hiyo ilibidi jeshi la polisi lilikuwa pale, defenders ilikuwa pale, na kulikuwa na askari wa kutosha. Waliweza kuwadhibiti wale watu, wengine wakakamatwa, wakaenda wakawekwa ndani. Kwa nini wanakuja na visu katika mikutano? Kwa nini wanataka kufanya fujo?
Wale wahuni ambao
Wahuni wale, he. Kwa hiyo unaona sasa faida ya kutoa taarifa au serikali kujua kwamba kuna kitu kinachoendelea sehemu. Maana yake serikali inapokuwa inajua kuna kitu nakifanya, maana yake yenyewe inakuwa ina watu wake sasa. Inatuma watu wake kuhakikisha kwamba hiko kinachofanyika hapo kinakuwa salama, raia hawapati matatizo, raia hawazuriki, watu hawaibiwi mali zao, maana jeshi la polisi kazi yao kuhakikisha raia wako salama na mali zao, si ndio? Kwa hiyo kutoa taarifa serikalini kwamba unaanzisha huduma ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo usipotoa taarifa ukafanya huduma kienyeji, basi serikali inao wajibu wa kulifunga hilo kanisa au msikiti, kwa sababu ni sehemu ambayo mmeamua kufanya huduma bila taratibu za kiserikali. Kwa hiyo mimi siwezi kujua moja kwa moja kwa sababu taarifa nimeiona leo asubuhi, nini ambacho kimesababisha mpaka kanisa kuweza kufungwa. Kwa sababu ili uongee kitu lazima uwe na ujuzi nacho chote. Yaani uwe unafahamu okay, sababu ya kwanza ilikuwa ni sababu ya pili, ila mimi najua sababu ya kwanza ni kutokuwa na kibali cha kufanya huduma katika eneo husika. Kwa kama labda ilikuwa hakuna hicho kibali, basi serikali wanaweza kafanya hivyo bila kukuonea, bila kuangalia unatoka wapi wala eneo fulani.
kwamba kibali chake kiliisha au
Kanisa lina kibali kutoka Wizara ya Mambo ya Nchi, Mambo ya Ndani.
huwa mnakata kwa muda gani?
Kila yani kwanza unapeleka maombi kwamba mimi naitwa labda Prophet IPM na huduma yangu ni hivi na hivi na hivi, unaelezea maono yako, katiba, wadhamini, wanachama, majina yao, saini zao, CV zao, picha zao, unawakabidhi. Then wao wanafuatilia, wanakuambia subiri tutakujibu. Huku wanatuma watu wao sasa wa kufanya investigation. Je, hii ni huduma kweli au sio huduma, si ndio? Ni kichekesho au ni kanisa ambalo nyuma lina vitu vingine nafanya? Serikali ya Tanzania iko makini vibaya mno. Yaani mimi sidhani kama kuna watu, na washauri tu watu wanaotufuatilia wasicheze na Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo yani sijui niifananishe na nchi gani. Japokuwa ndo tu Waafrika sisi ni watumwa wa fikra. Huko tayari uisifie Cuba wakati uishi Cuba. Mimi siwezi kusifia mwanajeshi wa Cuba wakati JWTZ wako wanajeshi wanaoilinda Tanzania. Na Tanzania iko salama mpaka leo kwa sababu wanajeshi wa JWTZ wanailinda Tanzania. Siwezi kusifia polisi wa Cuba wakati polisi wa Tanzania wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Siwezi kusifia usalama wa taifa wa Cuba wakati usalama wa Tanzania, usalama wa taifa wa Tanzania ukiongozwa na mkurugenzi wa usalama wa taifa, kazi inafanyika na inaonekana. Siwezi kusifia magereza ya Cuba wakati Ramadhani anafanya kazi nzuri. Siwezi kusifia immigration ya Cuba. Kwa hiyo kuna hali ya utumwa ambao tunayo sisi watu weusi kusifia vitu vya watu. Kwa hiyo Tanzania iko salama. Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho hakiko sawa, nchi itakuwa macho na itakwambia. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya waumini wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na hilo kwamba nyinyi manabii mmekuwa mkiwatoza sana kiasi kikubwa sana cha fedha ili waweze kuwaona pale ambapo wanakuwa na shida. Kuna kweli gani? Wewe kama wewe.
Sasa mwandishi wa habari, unajua hizi huduma kila mmoja ana huduma yake, na ukizungumza baadhi ya vitu unaonekana kama IPM una chuki na huduma nyingine. Sasa hivi wanafananisha mpaka watu, ana watu wangapi yule? Wivu tu, mimi na watu wengi yeye ana, si ndio? Yaani kuna vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea sasa hivi. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli hutaki kutisha watu. Mtumishi wa Mungu wa kweli unatakiwa kuonekana. Sasa ukijificha inakuwaje? Ukiwatisha watu inakuwaje? Elewa vizuri. Watu wanajua mipaka yetu ya kazi. Ukifanya kitu tofauti watu wanajua tu hapana.
Hii sio sawa. Sasa Yesu wapi aliona watu akawatoza 500,000 au milioni? Yesu alikaa na malaya, walevi, watu wasiofaa. Kama Yesu angeamua kujitengenezea special, nani angesimama? Kama Mungu angeamua kuangalia madhaifu yetu, nani angesimama? Unaelewa vizuri? Lakini ukiyasema haya unaonekana wewe labda uko against au una chuki na mtu au una wivu na mtu au labda unamuonea mtu wivu, lakini sio kweli. Yule mama Buguruni pale utamuonaje? Ushamwekea kikomo kama hicho? Yule baba Tandika pale ambaye ana maisha magumu, utawezaje kumuona mtu anakuja kanisani bro? Kuna Watanzania wana maisha magumu. Mlo mmoja, unajua yo? Kuna Watanzania hata kulala pa kulala hawana. Wako Watanzania wana maisha magumu. Unaelewa vizuri? Kazi hana, watoto watatu, yani la kufanya hana. Anasema basi tumaini langu ni kwa Mungu. So anakuja kwa huyo Mungu ambaye yuko pale, mtumishi wa Mungu, mwakilishi wa Mungu. Lengo akuone, unamwekea vikwazo vigumu kama hivyo, jaza fomu. Yako mahuduma mengine mpaka ujaze fomu. Yani kumuona, yani bora umuone hata Mungu kuliko kumuona mtumishi. Watu wanachoka bro. Watu wana macho wanaona. Mheshimiwa Rais ana kauli yake na mimi naipenda, anasemaga annasu shahidullah, watu ni mashahidi wa Mungu. Unaelewa vizuri? Watu wana macho, wanaangalia, wanachoka. Sasa ogopa watu wakichoka. Ogopa watu wakichoka. Tuwahudumie watu, tubadilike, tuache special. Tuwe kawaida tu brother. Tuwe kawaida tu. Yaani mimi natamani, sijui mimi, yani mimi natamani sisi watumishi tuwe kawaida. Tusitishe watu. Tusijiwekee special fulani wa kuwatengenezea watu mazingira ya watu kutuogopa ili iweje? Mbona Yesu alikaa na watu wa kawaida? Nyerere alikuwa pale, wakati mwingine anakaa pale nani Msasani pale, ndio? Anacheza bao na watu. Kiongozi lazima uwe mtu wa watu. Sasa kiongozi ukiwa unawatisha watu inakuwaje? Umetumwa wahudumie nani sasa?
Unajiwekea mpaka.
Unajiwekea mipaka, umetumwa wahudumie nani? Umetumwa wahudumie watu. Sio dhambi kuwa na protocol, lakini hakikisha kwamba watu unawaona. So mimi nashauri watumishi wenzangu tubadilike. Tuache mambo ya ajabu ajabu haya, kila siku kutukana tu sisi. Sisi wengine hatupendi kutukana, tunajisikia vibaya. Kwa sababu hatupo katika hiyo pati ya uhuni, tupo katika pati ya kuhubiri kile ambacho tunakiamini, watu waende mbinguni. Hivyo.
Sawa. Nimemwona mara nyingi sana Kiboko ya Wachawi akiwa anatumia labda akiwa anatumia kitambaa kuwaombea waumini wake. Na mara nyingi akamwambia kitambaa hiki naweza nikafanya chochote na ukapatwa na lolote. Vipi kwa upande wako? Uliwahi kutumia kitu chochote ambacho kifaa tofauti na labda mafuta na nini na nini?
Yaani mtumishi wa Mungu anaweza akatumia chochote. Yaani hata hii mic naweza nikaishika hivi. In Jesus name nikimpa mtu inaweza ikafanya kitu. Lakini mimi sipendi kutengeneza dhana ya kuwatoa watu kumwamini Mungu na kuanza kuamini vitu. Unaelewa vizuri? Vitu vije kama dharura. Mafuta upako yana nguvu. Na unaweza kuombea mafuta upako. Lakini ambacho kinakuja sasa ambacho watu hawakielewi ni kugeuza sasa hiyo ndo kama ndo mfumo wa ibada. Sijui unanielewa vizuri. Yaani kugeuza kitu kwa mfumo wa ibada, hiyo ndo haitakiwe.
Kwamba kila siku lazima
Kwamba kila siku sasa wewe lazima tukija kanisani, kanisa lazima tupewe chumvi. Yaani hiyo sasa uwe unaumwa uwe uumwi utakunywa chumvi mpaka uhare. Sasa ndo inakuwa sasa watu wanaona hapana, alafu tena sasa sio tena bure mnawauzia. Inakuwa sasa mbona sasa watu tena wanauziwa? Kiudongo kidogo hivi 70,000. Kichumvi kidogo hivi mtu anauziwa 300,000. Sasa hivyo vitu watu wanachoka bro. Waona hapana, hii sio kweli. Kwa sababu lazima tuwahudumie watu wasiyekuwa nacho. Yako makanisa wanazuia watu wasiende kanisani kwa sababu hawana sadaka. Ina maana uwezo ukamwabudu Mungu kweli wewe kama una sadaka? Ndivyo Mungu alivyotutuma hivi. Ukiyasema hayo unaonekana una chuki, unaonekana unaingilia maisha ya watu. Lakini tunaonekana wote tupo kwenye kundi moja, tunaonekana wote wauni. Kumbe wengine tuna dhana tofauti. Tunataka tuwahudumie watu, tuwahubirie watu wa aina zote bila kubagua huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Yesu alikaa na maskini brother. Yesu alikaa na waombaomba, Yesu alikaa na watu wasiofaa. Sisi mfano wetu ni nani? Wa kumfuata ni nani? Ni Yesu. Kwa nini tusifanye hivyo? Hatuzuii watu wasisapoti. Hatuzuii watu wasitoe sadaka kusapoti huduma. Hakuna shirika linaweza likaongozwa kwa imani tu bila matendo. Lazima watoe sadaka ili huduma iweze kwenda mbele. Lakini sasa sio kwa kugeuza kama ndio kitega uchumi, kuwanyonya mpaka mia ya mwisho. Unakula mia ya maskini mpaka ya mwisho. Unajenga ma apartment, unajenga magorofa, unanunua ndege, unaowaongoza wako hoi. Hilo hata Mungu mwenyewe hapendi bro. Lakini kwa sababu ndio hivyo anasema kila mmoja na uhuru wa kuabudu katika taifa. Serikali yetu haijalala, iko macho inaangalia.
Yes, inaangalia na inajua kabisa hiki kiko sawa, kiko sawa. Akiona kiko sawa, basi wao watafanya maamuzi yaliyo sahihi.
Baada ya hili hapa kiboko ya wachawi kufungiwa kanisa lake, kuna baadhi ya waumini wamejitokeza. Kuna mama mmoja amejitokeza amesema kwamba mimi nilivyoingia kwenye kanisa lake, siku ya kwanza nataka kuonana naye, niliambiwa nitoe 100,000, lakini pia nikapewa fomu, lakini nikaulizwa kwamba ile gari ni la nani, kwamba alivyoingia aliingia na gari. Baada ya kuingia na gari kuna watu walimuona ambao ni wasaidizi wa kiboko ya wachawi, kwamba walimnoti kwamba huyu mama yupo na gari ana usafiri, lakini alivyoingia ndani akasema una kiasi fulani, akasema mimi sina, na 100,000. Baadaye akasema basi ongezea laki ingine, akaongezea 100,000, akawa na 200,000. Amekaa hadi saa 12 kwamba kuna watu wengine waliingia wakawa na 500,000, walipewa huduma. Yeye mama kwa sababu hakuwa na hela kubwa kama 500,000 akachelewa kupewa huduma. Hii ina maana gani? Na kwa nini haya sasa hivi yanafichuka baada tu ya kanisa ile kufungiwa?
Sasa mimi siwezi kuprove. Kuna kitu kinaitwa kuprove na kuimprove. Unaelewa vizuri? Vyote mimi sina. Kwa sababu mimi sipendi kuchukua taarifa ambayo mimi huwa napenda kuongea kitu ambacho nakijua.
Lakini uko unasikia sikia.
Si social media zipo, naziona, nimeona mama yupo mbele ya kanisa. Sasa siwezi kujua anaongea hivyo kwa dhama ipi. Unajua mimi sipendi kumuonea mtu au kumzushia mtu uongo. Unaelewa vizuri? Kwa kisa amefungiwa kanisa basi mimi nimzushie uongo. Mimi siwezi kujua huyo mama anachokisema ni cha kweli au sio cha kweli. Serikali ni mkono mrefu, inafahamu nini kinachoendelea. Hivi unafikiri serikali haitujui sisi?
Najua.
Hivi unafikiri mkurugenzi wa usalama taifa hamjui IPM ni nani?
Nakujua.
Au Samia Suluhu Hassan daktari na amiri jeshi mkuu hajui IPM ni nani? Au IGP hajui IPM ni nani? Au mkuu wa majeshi hajui IPM ni nani?
Nakujua.
Serikali inatujua A to Z, yani hivi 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 inatujua. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi sasa kuanza ku comment labda kumkandamiza mtu, hapana, siwezi kusema hivyo. Yule ni binadamu, anaweza akakosea leo, kesho akapatia. Hapo itakuwaje sasa? Lazima uwe na balance, na uwe na balance kwa mabaya. Unakuwa na mabalance kwa sababu hutaki kusema kitu ambacho huna uhakika nacho, huna uthibitisho nacho. Kwa hiyo kama huyo mama amesema yote haya, anaweza akasema tu, lakini mimi sina ushahidi. Mimi sasa ndathibitishaje au ni muunge mkono kumkandamiza kiboko ya wachawi kwa kitu labda ambacho labda ni cha uongo? Uone mimi ndakuwa nimeingia katika kundi ambalo sio linalofaa. Mimi natakiwa nizungumze kitu ambacho na uhakika nacho, ambaye hiki kitu kiko sawa, hiki hakiko sawa. Hapo nitazungumza. Na mimi sipendi sana kuataki wenzangu. Nakwepa sana hivyo vitu kwa sababu vina madhara makubwa mbeleni.
Wahenga wanasema lisemalo lipo, kama halipo basi nakuja. Huenda labda haya mambo yapo. Huenda kama sio kwa kiboko ya wachawi, lakini kuna baadhi ya makanisa yanafanya hiki kitu.
Kila kitu kina positive na negative. Kila kitu kina ukweli na uongo. Yako mahusiano feki, yako mahusiano ya kweli. Wako viongozi feki, wako viongozi wa kweli. Unaelewa vizuri? Kuna bunduki feki, kuna bunduki original. Kuna askari feki, kuna askari wanajifanya ni askari na ni feki. Kila kitu duniani kina positive na negative. Kwa hiyo linapozungumzwa hilo yapo na mengine hayapo, wako wa kweli na wako wa uongo. So mwisho wa siku tutafika tunapokwenda.
Una lipi la kuzungumza wewe kama mchungaji, kwa sababu umekuwa mkichafuliwa sana, watu wengi wakiwanyoshea vidole kwamba wale manabii ambao sasa hivi wanajiita manabii, wanajiita si mitume, wamekuwa na mambo ya ajabu ajabu sana ambayo wanawanyonya waumini, kama ambavyo mara nyingi ukiwa unazungumza kwamba hatutakiwi kufanya hivyo kwa watu maskini wenye hali ya chini.
Sasa kila mtu ana wito wake. Na kwa sababu kila mtu ana wito wake, tunaowaongoza wana akili, wanajua. Serikali iko macho na tunaowahudumia pia wana akili, wanajua. Kwa hiyo wao ndo wanaamua kufanya maamuzi kipi kinachowapa amani. Unaelewa vizuri? Kuna watu ukiwatajia neno IPM tu hawataki hata kusikia kwenye masikio yao. Lakini kuna watu mimi wananifuata wengi tu, wananipenda dini zote. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo duniani tuko hivyo, kuna watu ambao wana accept, kuna watu ambao hawa accept. Kwa hiyo hizi ni nyakati tata, huwezi kukwepa. Ukitaka wasiwepo manabii wa uongo, muue shetani kwanza.
Muwe shetani.
Ukitaka manabii wa uongo wasiwepo, muue shetani kwanza. Ukishamuua shetani tu, manabii wa uongo watakuwepo hawapo. Na sio manabii wa uongo tu, hata wachungaji wapo wa uongo. Kwa hiyo ukusikia padri au ufuatilii brother wa mitandao.
Nafuatilia.
Sasa unajisikia viungo huko sijui na nini. Kila kitu ni vile tu kwa sababu Nabii ana vita basi ndio wanaipamba kwenye nabii. Lakini wako wachungaji feki, wako maaskofu feki, wako mitume feki, wako wainjilisti feki. Kila kitu duniani kina original na feki. Kwa mimi siwezi kukata tamaa kwa sababu feki wapo, afu niseme mimi ni original kwa sababu feki wapo, au nibadilishe jina. Siwezi, mimi ndabaki kuwa Prophet IPM. Nishai kuletewa mwaliko siku moja wa Ikulu. Sasa aliyeuleta ule mwaliko ananiambia IPM tunaenda Ikulu, lakini unatakiwa uandike askofu IPM. Kaambia hapana, mimi siwezi kuwa askofu IPM, mimi sio askofu bwana. Mimi ni Prophet IPM, mimi ni nabii IPM.
Hakufahamu tofauti.
Yani kwamba yani kule wametengeneza slogan fulani kwamba yani wanatambulika maaskofu, kwamba ukisema nabii kama vile kuna ukakasi yani. Si watu wa dini washatengeneza mfumo huko. Kaambia mimi sio askofu, mimi sio mwinjilisti, mimi ni Prophet IPM, ndakufa naitwa Prophet IPM. Mbona TB Joshua alivyokuja hapa, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati mzee wetu nani JPM Magufuli, mzee Magufuli kaenda kumpokea airport.
Okay.
Mbona TB Joshua kusema mimi ni askofu TB Joshua? Kaenda kumpokea airport, anampokea nabii TB Joshua. Respect yourself. Jivalue, jitambue wewe ni nani. Usiyumbishwe kwa sababu ya mambo ya dunia yanayoendelea. Kwa hiyo kama ipo ipo tu.
Ulikosa mwaliko?
Sikukosa mwaliko, lakini nilimwambia mimi siwezi kuitwa askofu. Mimi sio askofu. Wa maaskofu wapo huko. Mimi ni prophet, mimi ni nabii IPM. Serikali inajua kuna nabii IPM Tanzania. Dunia inajua. Leo nijigeuze eti najiita askofu wa IPM. Hata mimi hata uaskofu wenyewe siendani nao. Mimi ni prophet bwana.
Na hutaki kuwa askofu baadaye?
Sitaki kuwa askofu, mimi ni nabii. Inabaki kama hivyo. Kama nitaitwa popote, nitaitwa popote kama nabii. Mbona naongea nao viongozi wakubwa wa serikali? Wanaongea na mimi kama askofu? No, wanaongea na mimi kama nabii IPM.
Labda kwa faida ya mtazamaji, cheo kipi ni kikubwa kati ya askofu na nabii?
Hakuna cheo kikubwa, mbwembwe tu. Mwenye cheo kikubwa ni Mungu peke yake. Yaani ni mbwembwe tu, uwe askofu, uwe mchungaji, uwe nani. Kwanza ni basi askofu ni heshima, sio cheo kwenye Ukristo.
Okay.
Yaani mtu kuitwa askofu sio cheo kwenye Ukristo. Hakuna huduma inaitwa askofu. Kwenye hiyo Biblia kasome Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho. Hakuna.
Lakini kuna level fulani la
Mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, waalimu. Huduma hizi tano. Hakuna kitu kinaitwa askofu. Kwamba eti hii ni huduma, mimi ni huduma yangu ni askofu. Never. Askofu ni cheo tu unachopewa. Na ziko sifa za askofu kwenye Biblia kwamba askofu anatakiwa kuwaje? Kuwa mpole, mtaratibu, asiyekuwa na matusi, hana kashfa ya ndoa. Yaani kuna sifa za askofu. Kama askofu wetu mara amebaka, mara hivi, shida tupo. Hebu tuendelee bwana, usinichokoze bwana.
Okay. Sawa.
Be you brother, be you, kuwa wewe.
Okay.
Yaani kuwa wewe, usiyumbishwe na dunia. Leo hii IPM nibadilishe title eti kwamba sijiiti sasa prophet, nijiite mchungaji ili kuwafurahisha watu. Mimi siko hivyo bro, mimi nina misimamo yangu hiyo inaitwa ya kufa na kuzikana. Ni misimamo ya kufa na kuzikana. Hutaki kunialika kwenye kanisa lako kwa sababu mmewatukana manabii. Sasa mimi nikija itakuwaje? Usinialike. Ndabaki Embassy of God for Nation. Lakini siwezi kujigeuza eti leo niwe askofu eti. Ha? Askofu anatabiri.
Okay, sawa. Sawa, mchungaji, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na haya ambayo yote yanajitokeza kwa sasa kuhusiana na nyinyi kwamba inaonekana kwamba mambo yamekuwa mengi sana kuhusiana na kuwatoza watu kiasi kikubwa cha fedha. Unazungumziaje?
Tubadilike.
Okay.
Tubadilike. Tuwahudumie wananchi.
Wahudumiwa.
Kiongozi, neno kiongozi ni mtu aliyewekwa juu kuwashika walio chini wapande juu. Neno kiongozi ni mtu aliyewekwa juu anayeshuka chini kuwasikiliza walio wa chini. Mungu alikuwa anashuka kila adhuhuri, anazungumza na Adam na Hawa. Mungu kiongozi huyo anatuonesha mfano nini maana ya uongozi. Kiongozi hutaki kubaki juu. Ndio maana ukitaka kugombana na Mheshimiwa Rais, wewe jifanye hivi.
Upo juu.
Dakika tu unasikia mkeka huo hapo. Ikulu mawasiliano. Kasome huko. Faster ataki hayo mambo. Na mimi napenda hii system. Lazima uwe low key. Hiyo ndo kanuni.
Kanuni za jeshi hizo, unatembea low key. So kila sehemu uonekane mimi hapana, kuna taratibu za namna hiyo. Kiongozi lazima usikilize watu. Sasa ukiwa juu muda wote utasikiliza wapi watu saa ngapi? Unamwekea muumini kwamba ili unione IPM lazima ulipe milioni. Yule maskini atanionaje mimi? Watu wakisema dini imekuwa biashara, unakataa nini hapa? Yule maskini Buguruni pale anataka kumuona IPM, unamwekea milioni 2 kuniona kisa ni nabii maarufu. Hiyo iko sawa? Haiko sawa. Kwa kiongozi ni mtu aliyeteuliwa kukaa juu, lakini anayeshuka chini. Ukiwa kiongozi hutaki kushuka, wewe sio kiongozi, wewe ni dikteta. Na automatically utawaumiza tu walioko chini, kwa sababu huwezi kuzijua taarifa za chini bila kushuka chini. Sasa hutaki kushuka chini, hutaki kunyenyekea, hutaki kuwa wa kawaida. Yuko wapi Rais Mwinyi? Wako wapi hawa watu? Mbona tujifunzi kwamba hii dunia tunapita tu? Utavimba mpaka lini? Unataka kuwatisha watu mpaka lini? Tunapita hii dunia kaka. Wanasema bal tuthiruna la hayata dunya wal akhirah inna hadha la fi suhufin ula suhufi Ibrahim wa Musa. Tunapita hii dunia. Wako wapi waliotangulia? Wako wapi waliotangulia katika dunia leo? Wako wapi? Wako majivu, wako mifupa katika ardhi, wametulia. Nguvu walizokuwa nazo ziko wapi? Majeshi yaliyokuwa na walinda yako wapi? Utemi na bunduki walizokuwa wanatembea nazo ziko wapi leo? Kiongozi lazima ujishushe, kiongozi lazima ushuke, lazima uwe mtu wa kawaida, lazima usikilize waliokuteua. Kiongozi sifa nyingine ni mtu aliyepewa mamlaka na watu wa chini, yeye kuwekwa juu ili kumulika walio wengi.
Okay. Sawa, mchungaji, hivi huwa mnakutana nyinyi kama wachungaji na mna discuss mwenendo mzima wa dini ya Kristo kwamba kwa nini imekuwa na matabaka matabaka?
Kuna mgawanyiko mkubwa, tunakutana sawa, lakini kuna mgawanyiko mkubwa. Vyeo ndo vinatesa watu. Tunakutana lakini unakuta hawa anataka hivi, hawa anataka hivi, kila mmoja na misimamo, kila mmoja na misimamo yake, ndio zinakuwa changamoto. Ukionekana una kipawa kikubwa, unakuta kuna kundi alikukubali, linamkubali huyu. Ukiwa na msimamo huu anakukubali huyu hivi. Ukiwa na hivi anasema huyu bado hajaiva vizuri. So tutafika tunapokwenda.
Na utaratibu wa kuanzisha kanisa upoje? Ni kwamba lazima mkutane na wachungaji wengine wakubwa ili muweze kujadili au wakupe mwongozo, au una lazima uwe na baba wa kiroho?
Utaratibu wa kuanzisha huduma lazima uwe chini ya chombo. Kule Wizara ya Mambo ya Ndani lazima uwe chini ya chombo. Kama wewe ni Mkatoliki lazima uende TEC, Baraza la Maaskofu, Baraza la Katoliki Tanzania. Kama unataka kuanzisha huduma, wewe ni Mruteri, lazima uwe chini ya Mruteri. Kama wewe ni Msabato, lazima uwe chini ya Sabato. Kama ni Mpentekoste, lazima uwe chini ya Pentekoste. Kwa hivi ni vyombo ambavyo vimewekwa na serikali. Kwa hiyo wewe IPM unatoka wapi? Ndawaambia mimi niko pale. Uko chini ya nani? Uko pale, uko pale, uko pale. Baba ya kiroho hiki ni kitu kingine. Lakini unapoanzisha huduma lazima uwe chini ya chombo maalum ambacho kinakutambua kwamba okay, huyu anaamini katika imani hii. Wao serikali wanajua kuna matabaka ya kuamini. Wao serikali wanajua kuna matabaka ya kuamini baadhi ya vitu. Hawa wanaamini katika hili, hawa wanaamini katika hili, hawa wanaamini. Kwa hiyo wamevitengenezea vyombo maalum kwamba kama wewe unaamini katika mfumo huu, kaa pale. Wewe unaamini hapa, kaa hapa. Wewe unaamini hivyo. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Alafu taratibu nyingine zinafuata wanakupa sasa. Yes.
Sawa, unahisi kwa haya ambayo yanaendelea ni kwa sababu ya kwamba nyinyi mnajiona kwamba kila mtu ana matabaka lake?
Hayawezi kuisha kaka. Hayawezi kuisha. Unajua tunasumbuka sana kwa sababu hatutambui nyakati na hatutaki kuzikubali nyakati. Tuko nyakati tata, yaani lazima uaccept. Huwezi kutoka nje ya nyumba yako bila barakoa wakati wa corona. Yaani lazima ujue hapa tuko nyakati gani. Unaelewa vizuri? Ukishajua tu tupo nyakati fulani, lazima uvae maski, lazima utavaa tu. Huwezi kusema ah, mimi hivi, hapana. Walivaa maski hadi maaskofu, walivaa maski hadi mashehe, walivaa maski hadi wasioamini. Unaelewa vizuri? Watu walipaka barakoa, walipaka nini zile sanitizer, ni pombe ile, lakini watu walioga. Umsalimii mtu mpaka aoge pombe ile, ni pombe ile.
Sanitizer.
Sanitizer pombe. Ulikuwa hujui mwandishi wa habari?
Unajua kuna wale wanapiga hivi.
Ile pombe ile sanitizer. Sanitizer. Sanitizer pombe ile kaka. Watu wameshia, hamna cha haramu wala harama. Watu wame hapa muda wote hivi. Watu mpaka wanaweka mdomoni, yani wanaogopa mauti season. Kwa hiyo tupo nyakati tata, tuko nyakati za mwisho ambapo kila kitu lazima kitokee. Yaani huwezi kupinga, lazima vitokee kwa sababu tuko nyakati tata. Tu accept ndo tupo katika hizi nyakati.
Sawa, mchungaji.